Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Karibu sana katika masomo haya ambayo tunakuletea mchana huu wa leo. Na ni masomo ambayo yapo katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni masomo ambayo yapo katika juma la maombi ya siku 10. Na tumeweza kuanza katika siku ya kwanza na siku ya leo ni siku ya 7. Na sasa nikukaribishe sana katika somo hili la siku ya 7 ambalo ni somo zuri sana. Natamani kwamba mimi naweza kubadilika katika somo hili la leo. Lakini pia naona kwamba hata wewe utabadilika katika siku hii ya leo. Basi na kabla sijaanza, hebu tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu unaishi mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Masaa haya wana wako tunapoenda kuangalia somo hili ambalo umetuandalia siku ya leo, kwa pamoja nasi uweze kutuongoza kwa jina la Yesu, amina. Moja kwa moja tuende katika somo letu hili. Na kabla tujenge katika somo letu hili, tuweze kuangalia somo la siku ya jana. Somo la siku ya jana kunasema ufumbuzi wa Mungu kwa mahangaiko yetu. Na siku ya jana kama ulipata kusoma somo hili, somo hili lilikuwa na mbaraka mkubwa sana. Tuliona kwamba namna gani ambavyo Mungu anashughulika na masumbufu yetu. Tukaona kwamba namna gani ambavyo Yesu mwenyewe amesema kwamba tunapokuwa na shida tumpelekee yeye, kwa sababu yeye ndio ambaye anaweza kututua mizigo yetu. Na tukasoma lile fungu ambalo linatoka katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 23 na 24, anasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakaye isalimisha. Kwa hiyo jana tuliona kwamba namna gani ambavyo tunaweza kupeleka maisha yetu kwa Yesu Kristo. Hapo ndipo mahangaiko yetu, mateso yetu, hali zetu mbaya zitakavyoweza kuokolewa na Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya leo nikukaribisha katika somo moja zuri sana ambalo ni somo la siku ya 7 ambayo inasema kuomba ahadi za Mungu. Kuomba ahadi za Mungu. Yawezekana tumejifunza masomo mengi sana, lakini siku ya leo naomba nikupendekezee namna gani utakavyoweza kuomba ahadi za Mungu. Na Mungu amehitaji kwamba tupo katika dunia hii, anahitaji kwamba tuweze kuomba hizi ahadi zake ambazo zipo katika maandiko yake matakatifu ambayo ni Biblia hii, Biblia takatifu. Na fungu elekezi la siku ya leo linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hili fungu lipo katika kitabu cha Mathayo 7 fungu la 7. Nilipokuwa nasoma hili fungu nikatafakari juu ya kitabu hichi. Ni kitabu hichi ambacho ni kitabu cha kwanza kati ya vitabu vinne vya Injili. Ni kitabu ambacho kimeweza kuandikwa na Mathayo. Mathayo ambaye alikuwa ni Mgalatia, Mathayo ambaye ameweza kutolewa na Yesu Kristo katika utoza ushuru. Mathayo ambaye kipindi cha nyuma alikuwa hajaitwa Mathayo, alikuwa anaitwa Lawi. Na ukisoma katika Injili ya Marko na Injili ya Luka umeweza kumuelezea namna gani ambavyo huyu Lawi alikuwa anaweza kushughulika na utoza ushuru huu. Sasa tunamuona vizuri ukifuatilia Mathayo anaokolewa na Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo anamuokoa huyu Mathayo na anamfanya kuwa mwanafunzi wake. Na Mathayo huyu sasa anakuja kutuelezea hii Injili ambayo imeitwa kwa jina lake. Na hii Injili imeweza kuelezea vizuri namna gani ambavyo Yesu alikuja hapa duniani. Yesu alikuja hapa duniani kama mwana wa Mungu. Ndio ambayo hii Injili imeweza kuelezea hivi. Na imeweza kuelezea namna gani ambavyo Yesu alipatikana. Ukoo wote tutajaribu kusoma kwamba Mathayo ameweza kueleza ukoo wote kuanzia Daudi na hadi Yesu alivyopatikana, na kwamba ameweza kupatikana katika mimba ambayo imepatikana kwa kupitia Roho Mtakatifu. Na hivyo Mathayo amejaribu kuandika katika kitabu hiki kuonesha kwamba Yesu hakuwa mwanadamu bali alikuwa ni mwana wa Mungu. Na katika Injili hii Mathayo ameweza kuelezea na kuonesha yamkini kwamba kwa kuelezea mafundisho hasa ya Yesu Kristo. Na siku ya leo na katika fungu hili elekezi Mathayo 7 fungu la 7 ni mojawapo ya mafundisho ya Yesu ambayo Yesu alikuwa akiwapatia makutano yake. Na Yesu anawaambia sasa, anawapatia ahadi hii. Ni ahadi ambayo hata mimi siku ya leo naiona kwamba ni ahadi inasema kwamba tuweze kumuomba, kwamba tuombe na sisi tutaweza kupewa, tutafute na sisi tutaona, lakini pia tubishe tutafunguliwa. Mara nyingi tumekuwa hatuelewi sana fungu hili, lakini siku ya leo tunaenda kuona namna gani ambavyo tunavyoweza kuomba ahadi ya Mungu kama hii. Kuomba nini? Yawezekana umeomba kwa muda mrefu, yawezekana umetafuta kwa muda mrefu, lakini hujapata kuona.
Lakini Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba tuweze kuomba atatupatia, tuweze kutafuta tutaona. Katika siku ya leo anasema kwamba ushindi usiowezekana wawezekana. Yaani kwa kupitia kuomba ahadi za Mungu, hata kama kitu ambacho hakiwezekani kinaweza kikawezekana. Sikiliza nikwambie, najua Yesu alipokuwa anaomba, Yesu alipokuwa anakuja kutukomboa, alikuwa anasema kwamba kwa kupitia Roho Mtakatifu tutaweza kupata ahadi ambazo yeye mwenyewe ameziweka katika kitabu hiki Biblia, maandiko matakatifu. Yaani kwa kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa kupitia kumtafuta huyu Roho Mtakatifu tutaweza kupata hizi ahadi. Na ni kupitia Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Pasipo imani hatuwezi tukapata hizi ahadi za Mungu ambazo zipo katika kitabu hiki cha maandiko matakatifu. Sikiza nikwambie mpendwa, unajua mwandishi mmoja wa kitabu kimoja kinaitwa Hatua za Uamsho Binafsi ameweza kusema kwamba kwa kipindi kirefu sana alikuwa anafahamu namna gani ya kuweza kuomba maombi ya ahadi, lakini alikuwa hajaweka kwenye vitendo. Mwandishi huyu wa kitabu hiki ambacho kinasema Hatua za Uamsho Binafsi akasema kwamba siku ilipofika akasema kwamba sasa natamani kwamba niweze kuelewa ni kwa nini kuomba maombi ya ahadi. Na siku hiyo akasema kwamba alipoelewa, alishuhudia, alishangaa namna gani mibaraka mikubwa sana ambayo inaporomoka kwa sababu tu ameomba ahadi ambazo zimeandikwa katika kitabu hiki kitakatifu ambacho ni Biblia. Sikiza nikwambie, na mwandishi huyu anaendelea kusema kwamba akasema kwamba hataweza tu kutulia na huu ujumbe, akasema kwamba nitaweza kuandika kitabu, na akaweza kuandika kitabu hichi. Na baada ya kuandika kitabu hichi ambacho kilijumuisha kuomba kwa kupitia sura za maandiko, ufungua kwa uzoefu wa maisha ya Kristo na vitendo. Na alipokifungua hivyo watu wakaanza kusoma, na watu wengi sana walibarikiwa na kitabu hichi. Na mimi pia ni miongoni ambapo nimeshasoma kitabu hiki, na kuna baadhi ya shuhuda ambazo ameziweka hapa ambazo watu baada ya kusoma kitabu hiki cha Hatua za Uamsho Binafsi waliweza kusimulia na kusema kwamba kweli kitabu hiki kimeniokoa, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuomba sasa maombi ya ahadi za Mungu. Sikiliza, mtu wa kwanza akasema kwamba sikuwahi kufikiri ningeweza kupata ufahamu upya kuhusu maombi, kuomba kulingana na ahadi ya Mungu. Kama ulivyoelezea, wakati huu Mungu amenipa ushindi katika maisha yangu ambao sikuwahi kufikiri ungewezekana. Baada ya mtu huyo wa kwanza kusoma, akabidi amtumie ujumbe huu mwandishi wa kitabu hiki. Akasema kwamba sikuwahi kujua, lakini baada ya kusoma kitabu hiki niliweza kupata ushindi ambao haujawahi kuwezekana. Huu ni ushindi ambao unapatikana kwa mambo yasiyowezekana na yanawezekana. Sikiliza nikwambie, lakini pia mtu wa pili akaleta shuhuda kwa mtu huyu ambaye ameandika kitabu hiki. Akasema kwamba tangu nilipojifunza kuomba na ahadi, maisha yangu yamebadilishwa. Na anasema kwamba mke wangu amegundua tofauti kamili ndani yangu pia na kujishangaa. Huyu mtu wa pili akasema kwamba maisha yake yalikuwa tofauti, lakini baada ya kusoma kitabu hiki, baada ya kufahamu namna gani ya kuweza kuomba maombi ya ahadi za Mungu, akaona kwamba hata katika familia yake akaweza kubadilika, hata mke wake akaweza kumshangaa. Sio kama ni hawa tu, hata mimi kitabu nishakisoma. Hizi kitabu baada ya kusoma kipindi cha nyuma nilikuwa nateseka sana shida. Nikipata shida nawaza sana. Lakini baada ya kusoma kitabu hiki hata mimi mwenyewe nilijishuhudia kwamba nimepata badiliko katika maisha yangu. Na kuanzia hapo nikasema kwamba sitaweza kufadhaika moyoni mwangu, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinisumbua ni kwamba nilikuwa nikipata shida nafadhaika sana. Lakini ahadi ya Mungu inasema kwamba kama ni mtoto wa Mungu, anakupenda, anakujali, hata kama mateso yaje bado atakuwa anakuangalia. Na hivyo usifadhaike, kwa sababu anaona, anajua hata kama ikupotea jaribu, anajua kwamba pa kutokea ni wapi. Na hivyo hata mimi baada ya kuelewa hivyo na baada ya kuenda kuomba maombi haya ya ahadi, siwezi nikafadhaika moyoni mwangu. Nipende tu nikukaribisha kwamba na wewe hebu anza kuomba haya maombi ambayo ni maombi ya ahadi za Mungu ambayo yatakubadilisha maisha yako. Katika mfungo huu wa siku 10 tunahitaji kwamba baada ya siku hizi tuweze kuwa tumebadilika maisha yetu. Ni pamoja na kuanza kuomba maombi ya ahadi. Sio tu maombi ya kulalamika, sio tu maombi ya kuomba msamaha, bali tu maombi pia mengine yaweza kuwa ni maombi ya ahadi za Mungu. Ngoja nikwambie mpendwa, sasa jaribu na wewe mwenyewe. Jaribu uweze kuona huu utukufu, uweze kuona hii mibaraka itakavyokuja kwako. Nasema kuomba na ahadi humaanisha nini? Tunachagua ahadi ya Biblia au agizo fulani katika Biblia na kuomba maneno hayo kwa Mungu.
Tunamtegemea kutenda kama alivyoahidi. Tunamruhusu atuongoze katika maombi yetu na kuzungumza nasi kupitia neno lake. Na ikiwa tunaishi na pasipo mashaka, lazima tuweze kuomba kwa kufuata neno la Mungu linasemaje. Hapo ndipo ambapo tunaweza Mungu akatujibu maombi yetu haya. Haya ni maombi kwa kupitia ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zimejaa katika maandiko matakatifu. Kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo ni ahadi za Mungu tu. Nakumbuka kitabu kimoja cha Matendo 10:34 na 35. Petro mwenyewe anasimama na hubiri katika kanisa lile la awali, anasema kwamba nashuhudia mimi mwenyewe kwamba Mungu wetu hana upendeleo. Kama umemcha Mungu, kama kabisa wewe mwenyewe umedhamiria kufanya mapenzi ya Mungu, anasema kwamba wewe hata Mungu hana upendeleo, atakupatia kile ambacho umemuomba. Na hivyo kama Mungu wetu hana upendeleo, nikupendekezee siku ya leo kwamba na siku zingine zijazo katika maisha yako kwamba hebu sasa fuata mapenzi ya Mungu. Watu wengi wameshindwa kupata ahadi za Mungu, wameshindwa kupata mibaraka hii ahadi za Mungu ni kwa sababu wanaomba lakini dhambi zao zimeendelea kuwafuata, dhambi zao wameendelea kuzing'ang'ania. Na hivyo nikupendekezea kwamba kama unataka kufanikiwe katika haya maombi ya ahadi za Mungu, kama unataka kufanikiwe katika kupata mibaraka, katika kuona kabisa matendo makuu ya ahadi za Mungu, hebu acha dhambi uliyo nayo siku ya leo na siku zijazo. Hebu kaombe, katubu kwamba mimi nimejisalimisha kwako. Pokea Roho Mtakatifu, jisalimishe kwa Yesu. Hapo ndipo utakapoomba ombi lolote la ahadi za Mungu zitaweza kujibiwa. Sikiliza, mwandishi mmoja ambaye ni nabii wa Mungu anaitwa Ellen White, katika kile kitabu cha Maisha Yangu Leo, ule ukurasa wa 368, akasema kufuta ahadi za Mungu kutoka katika neno ingeweza kuwa kama kufuta jua kutoka katika anga. Mungu ameahidi katika neno lake kwamba atatuongoza na kwamba tumtumaini yeye kwa ahadi hizi. Anatuita tuondoe pazia kutoka katika milele. Wewe nikwambie, wewe ambaye umeomba ahadi ya Mungu hujajibiwa, mwandishi huyu anasema kwamba kama unahitaji kuondoa ahadi ya Mungu kutoka katika Biblia, kutoka katika neno lake, anasema kwamba ni kama kuondoa jua katika anga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kuomba ahadi za Mungu inaambatana kabisa na neno lake, inaambatana kabisa kufuata maagizo yake, maagizo ya Mungu mwenyewe. Sikiliza nikwambie, Biblia inatupatia mwongozo ulio dhahiri kwa maombi yetu. Kwanza tunaambiwa kwamba tuombe kwa jina la Yesu. Hiyo ni ahadi mojawapo ambayo tumepewa katika Biblia kwamba tuweze kuomba kwa jina la Yesu, na tukishaomba kwa jina la Yesu, hapo ndipo Yesu anaweza kupitia kwake Mungu anatujibu maombi yetu. Kumbe ahadi nyingine pia ni kuomba kwa jina la Yesu. Na ndio maana Yohana 14:14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ni jina nani? Jina la Yesu. Kwa nini unaomba kwa jina la Yesu mara mbili mbili lakini bado hujibiwi? Ni kwa sababu bado wewe hutaki kufuata mapenzi ya Mungu. Na utakapofuata mapenzi ya Mungu, hapo ndipo ambapo hizi ahadi za Mungu zinaweza kutimia katika maisha yako. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu pia ametupatia ahadi kwa wote kwamba amejibu maombi yanayoomba kulingana na mapenzi yake. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sana mapenzi yake atatusikia. Na kama tukijua kwamba hatusikia tuombao chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Hicho ni kitabu cha Yohana wa kwanza 5:14 hadi 15. Mungu anabadilisha nia yake katika maagizo yake pamoja na ahadi zilizopo kwenye Biblia, na tunaweza kumtumainia katika kufanya kile ambacho ameahidi kwa kupitia maandishi ya Biblia, kwa kupitia maandishi ya Biblia, kwa kupitia maandiko matakatifu haya. Hapo ndipo ambapo Yesu anatamani kwamba tuweze kufanya mapenzi yake na aweze kujibu ahadi zetu. Nimalizie hapa katika nukuu ya mwisho hapa. Nasema kwamba maana ya maneno haya ni nini? Tunapoomba jambo fulani tunalojua liko sawa na mapenzi yake, nikupatie pendekezo siku ya leo. Kama unahitaji kuomba haya maombi ya ahadi, hebu sasa nikwambie tu ya kwamba hebu jiulize, unaloomba lolote, je, lipo sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Na unapokuwa unaomba, je, wewe mwenyewe unaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Sikiza nikwambie, mama mmoja anamalizia hivi. Na ndio maana sasa Mungu anafurahi Watu wanapowasilisha madai kwake ili wapate kutukuza jina lake, wanaweza kutazamia mambo makubwa kwa kama wana imani katika ahadi zake. Hicho ni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 668. Jitahidi kusihi kwa dhati kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu hapo ndipo tunavyoweza kupata kujibiwa haya maombi ya ahadi za Mungu. Kwa kupitia tu Roho Mtakatifu na kupitia kujisalimisha kwa Yesu Kristo. Hapo ndipo ambapo tunaweza tukaona maombi haya mibaraka mikubwa sana, kama ambavyo baada ya watu hao kusoma kitabu hiki cha Hatua za Uamsho Binafsi waliona maajabu katika maisha yao. Kupendekezea kwamba siku ya leo na siku zijazo zingine, hebu jisalimishe kwa Roho Mtakatifu. Acha yale mapenzi yako, fuata mapenzi ya Mungu. Nikukaribisha katika somo la kesho ambalo tutakuwa na somo zuri sana ambalo linasema, somo la kesho tutakuwa linasema utii kupitia kwa Yesu. Karibu sana siku ya kesho na karibu sana katika kipindi, katika channel hii uweze kupata masomo mbalimbali, masomo kama haya, masomo mazuri sana, na Bwana aweze kukubariki.
Thanks for watching SAVP TV.